Tumeona tuwafahamisha umma ya kuwa Bi Saida Hilali amepotea, haonekani tangu jana alipoaga kwa wenzake ofisini, anaelekea Oysterbay kituo cha polisi kufuatia suala la mume wake aitwaye Abdallah Kutiku. Mume wake alikuwa anaitwa amechukuliwa na polisi, na huyu binti akaitwa polisi. Kwa hiyo huyu binti alikuwa anafuatilia habari za mumewe ambaye naye hapatikani popote kwa sasa, wote hawaonekani popote. Walipofika pale kituo cha polisi waliambiwa kwamba hao watu hatuwajui walipo wala hawajafika pale. Tangu hapo bila Bi Saida Hilali hajaonekana wala kupatikana kwa simu yake, na simu yake haipatikani hewani. Tumefanya jitihada za kumtafuta katika kituo cha polisi, ikiwepo kituo cha kikuu cha kati, Oysterbay polisi, Muhimbili, Mwananyamala na sehemu zingine za usalama bila mafanikio. Sehemu zote anazoweza kuwa anatembelea tumejaribu kufuatilia, haonekani. Tunaomba vyombo vya husika vya dola watusaidie kumtafuta au wowote watoe taarifa kama wanamshikilia kwa mujibu wa sheria, ili tuweze kutuondolea hofu kubwa tulionayo. Tumekuwa na hofu kubwa juu ya kutoonekana kwa huyu binti, kwa sababu ni mama mwenye watoto watano na alitoka asubuhi nyumbani kwake akaaga anakwenda kazini, anafanya kazi tume ya uchaguzi. Kazini kwake haonekani, na watu wa pale kazini kwake wamejitahidi na wao kufuatilia katika sehemu ambazo wanaweza kumpata huyu mtu, haonekani. Tumekuwa na hofu juu ya maisha yake na uhai wake kwa ujumla. Sasa tunaomba raia wote wenye mapenzi mema, ikiwepo ninyi wanahabari, mtusaidie tupaza sauti ili tuweze kufanikisha kupatikana kwake akiwa salama salimini.